Sasa somo letu tunasema madhabahu ya upendo wa Mungu kizazi cha nne. Na somo hili limegawanyika katika vipengele vitano. Kipengele cha kwanza, madhabahu ni nini? Kipengele cha pili, upendo ni nini hasa? Na tatu, umuhimu au lazima upendo katika maisha yako. Nne ni nguvu ya upendo, na tano, kwa nini Yesu alitupa amri ya upendo. Nataka leo nirejee tujue hasa upendo ni nini. Kuna aina kwanza za upendo. Kabla sijaanza kufundisha upendo ni nini, tuangalie aina za upendo, ili ninapofundisha hili somo usije ukatafsiri upendo tofauti na ambacho nataka kufundisha. Kwa hiyo tuangalie kwanza aina za upendo. Kwanza kuna upendo wa Mungu, alafu kuna upendo wa vitu au pesa. Yaani mtu anakupenda kwa sababu una maisha nini mazuri. Tunaita upendo wa nini? Wa vitu. Amina kanisa. Anakupenda kwa sababu una maisha nini? Ukifilisika hana time na nini. Simeona hayo mambo watu huko duniani. Ukishushwa cheo hawana time na wewe. Unaita upendo wa vitu au nafasi. Alafu kuna upendo mtu anampenda binti kijana kwa ajili ya mapenzi. Ule nao ni upendo. Si ndio jamani? Alafu kuna upendo wa ndugu, damu. Damu yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, mjomba. Unaitwa upendo wa nini? Wa ndugu. Lakini pia kuna upendo wa kabila lako. Ndio maana unaweza kwenda mahali, ijapo nchi yetu haina kabila, si ndio? Lakini kuna mahali ukienda unakuta nani mkuria mwenzangu huyu bwana. Si unaona hiyo? Tunaita upendo wa nini? Wa kabila. Alafu kuna upendo wa taifa lako. Huu unatokana, mnaweza kwenda huko kwenye mataifa ukakutana na wa Nigeria, ukakutana na Warundi, ukakutana na Wakongomani, ukakutana na Wamalawi wa South, ukakutana na wenzako mliotoka taifa, ambao sio dhambi, si ndio jamani? Mimi nataka kufundisha upendo wa Mungu. Amina kubwa. Amina kubwa. Mpaka hapo mmenielewa? Sasa basi, ili tuweze kuelewa vizuri upendo, nimeona leo tuangalie tabia zake. Unajua, tukijua tabia za upendo ndio tunaweza kuelewa vizuri upendo. Juzi nilijaribu kufafanua, nitarudia, lakini leo nikaona ngoja kwanza tuanze na tabia za upendo wa Mungu ukoje, afu ndipo tutaenda sasa kwenye eneo hilo hilo la upendo hasa, si ndio? Sasa upendo ni nini hasa? Naomba Amazing nisomee kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa kwanza. Kila moja asikilize vizuri.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Hebu subiri kidogo, utakuwa unasoma unasubiri. Sasa nasema nijaposema kwa lugha za watu na za malaika. Kuna lugha, malaika wana lugha zao. Lugha tunaongea sisi hawaongei nini? Malaika. Kwa anasema hata kama ningekuwa na uwezo wa kuongea lugha za wanadamu wote, naongea Kifaransa, Kispeni, yani lugha zote za duniani unaweza kuongea mpaka za malaika, kama sina upendo si kitu. Endelea.
Mstari wa pili. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Naomba tutafakari vizuri. Nijapokuwa na unabii, anaweza nikatoa unabii ukatokea. Kila anachotamka kinatokea. Nina maarifa, ninajua siri zote za ufalme wa Mungu, lakini haitoshi, nina imani timilifu. Kama sina upendo si kitu. Unajua neno maana si kitu? Jamani, si kitu, naelewa maana yake? Yaani si chochote, si lolote, hicho unachokifanya hakina faida. Yaani hakisaidii chochote, umepoteza muda, si kitu. Nisikilizeni vizuri.
Upendo ni nini hasa? Paka anasema nikiwa na imani timilifu, hata nikijua siri zote za ufalme wa Mungu, nina unabii, yani nafanya kila kitu, lakini sina upendo, mimi si kitu. Endelea tena Amazing.
Mstari wa 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini.
Sawa kabisa.
Tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi.
Hapo sasa eti anasema hivi, hata ungetoa mali zako zote ulizonazo, mimi sijui una shilingi ngapi, una viwanja vingapi, una nyumba ngapi, kama huna upendo si nini? Kanisa, mnanisikiliza? Muulize jirani yako, unamsikiliza kwani? Eti hatungetoa mali zako, ukaleta magari yako hapa, ukaleta nyumba zako, haitoshi ukalisha maskini wote, ukawapa, ukawasaidia maskini, haitoshi hata ukiamua uungue moto, yaani unakubali kuungua kwa ajili ya mwingine, kama una upendo. Huyu upendo ni nini huyo? Yaani mpaka anatoa nilicho nacho, bado eti sina upendo. Nalisha maskini, sina upendo. Hivi kanisa mnanielewa? Yaani natoa mali zangu kusaidia watu, na ndio Mungu anasema heri kutoa kuliko kupokea. Eti kama sina upendo sio kitu. Niwalishe maskini. Mungu anasema amkopeshaye maskini, amlishaye, amsaidiaye maskini, amkopesha Mungu. Yaani mpaka Mungu ina maana neno lake analikataa. Si yeye amesema anayemkopesha, anayemsaidia maskini amemkopesha Mungu. Eti kama nikiwakopesha, nikiwasaidia maskini, kama sina upendo si haitoshi, mpaka nikikubali kuungua moto. Upendo ni nini huyu? Nataka tutafakari pamoja. Huyo upendo ni yukoje? Yaani sifa zote hizo Mungu anazoeleza, nina imani timilifu, ninatoa unabii, nina maarifa yote, ninaongea lugha zote za wanadamu na malaika, eti kama sina upendo mimi si chochote, si lolote. Sasa upendo huyo ni nani? Ai, endelea, endelea Mezi.
Mstari wa 4. Upendo huvumilia.
Sasa kwanza stop hapo. Nataka sasa kabla hatujamtafsiri upendo, ili uweze kuelewa vizuri upendo ni nani, tuanze kwanza kuangalia tabia zake, ndio tutajua upendo ni nini. Lakini sasa kabla hujaendea hapo hapo, soma 13:13, afu ndio tuanze kutafsiri. Soma 13:13.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, Haya matatu.
Upendo.
Na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Ni kweli katika imani ni mambo matatu yanadumu: upendo, imani, maana lazima uamini tunamwabudu Mungu kwa uhalisi, si ndio? Alafu nadumu tumaini, kumtumainia Mungu ni lazima. Amina. Na upendo, anasema katika haya matatu lililo kuu ni nini? Ni upendo. Kwa nini? Kwa sababu upendo ndio yuko juu ya vitu vyote. Sasa nimesema kabla hatujamjua huyu upendo ni nani, ni kitu gani, tuangalie kwanza tabia. Tukiangalia tabia tutaanza kuelewa. Kabla sijamfafanua, tuangalie kwanza tabia za huyo upendo, ndio utaanza kuelewa anacho Paulo alichokuwa anazungumzia kitu, anaeleza kitu gani na upendo ni kitu gani. Tuendelee sasa, anza hapo.
Mstari wa 4 katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Upendo huvumilia.
Subiri kwanza. Tuangalie, tunaangalia tabia za nini? Za upendo. Unajua kujua tabia za upendo kutatupa kuelewa haraka upendo ni nini. Unajua mtu akikwambia, wakikueleza tabia zake, hata kabla hujamuona umeshaelewa ni nani. Wakikuelezea tabia zake nzuri, hata kabla hujamuendea umeshamuelewa, na unajua nikimwendea kwa tabia ulizoniambia jambo langu litafanikiwa. Ni sahihi, si sahihi? Wakikueleza tabia zake hata kabla hujamuona utaona hata nikimwendea hawezi kunisaidia. Naomba tuangalie kwanza tabia za upendo. Uliyepewa neema shika neno. Anasema upendo huvumilia. Kwa huyu upendo kabla hatujamtafsiri, maana kuna shina na kuna matawi.
Haya ndiyo matawi yake. Ndio tutajua sasa huyu uvumilivu ni tawi la mwembe, mchungwa, mlimau au papai, si ndio?
Ndiyo.
Aha, hebu sema uvumilivu.
Uvumilivu.
Mwangalie jirani yako. Mwambie una uvumilivu. Sio uvumilivu wa kulala na njaa. Tunaenda mbele, maana njaa si una uhakika kesho utapata. Tuendelee.
Ufadhili.
Upendo ufanya nini? Hebu sema kufadhili.
Kufadhili.
Ongeza sauti, kufadhili.
Kufadhili.
Kuna asiyejua kufadhili? Kanisa, kuna asiyejua nini maana ya kufadhili? Neno common hili. Hasa wafadhili wa maendeleo. Mtu anayekusaidia katika changamoto zako, anayekusaidia katika maono yako, anayekusaidia katika mipango yako, anakusupport, anaitwa nani? Mfadhili. Timu za mipira zina wafadhili. Amen, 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 amen. Hata familia zina wafadhili. Ndio anaitwa nani? Kwa upendo hufanya nini? Tunaangalia tabia kwanza kabla hatujamwangalia upendo ni nani. Kunaona tabia ya kwanza ni uvumilivu. Ya pili, upendo hufanya nini? Hebu mwangalie jirani, mwambie, muulize jirani yako, wewe umewahi kufadhili mtu yeyote? Na mfadhili hadai. Tofautisha mkopo na ufadhili. Mfadhili akikupa sio mkopo. Tunaenda vizuri jamani? Ufadhili sio anakupa, anakusapoti wewe uinuke, utoke mahali ulipo uende juu. Tuendelee tena.
Upendo hauhusudu.
Upendo haufanyi nini? Akaniangalia kwa jicho la husuda. Yaani ule baba ameniangalia kwa jicho la husuda. Husuda ni wivu. Lakini wivu ndani yako uliobeba mabaya ndio unaitwa nini? Maana unaweza kumwona kuna wivu wa aina mbili. Kuna wivu mwingine ni wa maendeleo. Unaona mwingine amepiga hatua, unatafuta na we upambane na maisha, sio kwa ubaya, ili na upate maisha yaende vizuri. Lakini husuda ni wivu wa, yani unamwangalia mtu kwa njia, kwa kupanga, kwa malengo kumwangusha afeli. Unapanga mabaya juu yake, ndio inaitwa nini? Husuda. Asa upendo hauhusudu. Yaani unapomwona mwenzako aliyefanikiwa, unapanga, unafikirije? Unatamani anguke, unatamani afeli, unatamani afilisike, unatamani aachike. Amepata mchumba, anataka kuolewa, unatamani waachane. Unaona hata mtu akipata mchumba, mtu akifitiniwa, inaitwa nini? Husuda. Alimzunguka binti akamwambia mabaya yule kijana. Kijana naye akaambiwa mabaya yule binti. Ile ndio inaitwa nini? Husuda. Ansa upendo hauhusudu. Muulize jirani yako, uliwahi kuhusudu? Tunaendelea, tuendelee amazing.
Upendo hautakabari.
Upendo haufanyi nini?
Hautakabari.
Nini maana ya kutakabari? Ubinafsi, kung'ang'ania. Unataka uwe nawe mwenye hicho hicho tu, mng'ang'ania, hutaki mwingine apate. Ndio inaitwa kutakabari. Kuto kung'ang'ania. Hello. Kuto kufanya nini? Au ubinafsi. Kwa lugha nyepesi tungesema upendo hauna ubinafsi. Ulichonacho unatamani na mwingine apate. Umepata kachana fulani, unamwambia mwenzako, hebu pita njia hii, mimi nilipita hapa nikafanikiwa. Hata amina hapo zimekimbia. Yaani hata hapo usitaki kusema amina. Yaani unatamani na mwingine naye afanye nini? Afanikiwe. Yaani ile njia uliyopita wewe ukafanikiwa, unatamani nini? Naye afanye nini? Apite. Unaambia ndugu yangu, sikiliza, twende, mimi nilipita hapa, unaona niko hivi, nilipita hapa nikafanikiwa. Haung'ang'anii, hauna ubinafsi. Nimesema leo tuangalie tabia kabla hatujamjua upendo ni nani. Ukizijua tabia moja kwa moja utajua unao upendo au huna upendo.
Tuendelee. Amazing.
Haujivuni.
Haujivuni. Tunaangalia tabia za nini?
Za upendo.
Haujivuni. Upendo haujivuni. Hivi jamani, mnajua majivuno? Unajua majivuno ndiyo yanaleta kiburi. Kwa nini Mungu hataki majivuno? Mtu yeyote mwenye roho ya majivuno, yani roho ya majivuno inaambatana na kiburi. Ni mapacha, ni kurwa nana. Upendo hauji. Ebu ukipata kidogo unajisikiaje? Leo babu na tutafakarisha. Yaani ukitaka kuona una majivuno au huna, ulipopata kidogo unaoneje? Majivuno. Ulipofanikiwa kidogo, watu uliowaacha kimaisha unawachukuliaje? Unaona wamefeli, hawana akili. Wale uliosoma nao, wewe uko juu, una nafasi, unawachukulieje? Familia yako pale ulipotoka unawachukulieje? Wale wafanyakazi wenzako wale ulioacha chini huko juu unawachukulieje? Unaona hawana connection, hawana akili. Upendo hauji. Muulize jirani yako, una majivuno au huna? Ndio maana Waswahili wana msemo mmoja wanasema, ukitaka kujua tabia mtu apate. Na ni kweli kabisa. Ukitaka umjue mtu alivyo, apate au apate cheo. Utasikia hunijui mimi ni nani? Ukisikia mtu anasema hunijui mimi ni nani, majivuno hayo. Hatukujui wewe ni nani, wewe ni fulani, usitutishe bwana. Nani wewe ni nani maana yake nini? Upendo hauji? Jamani, mnanisikiliza au mnatafakari? Naona kama somo linaingia vizuri. Tuendelee. Amazing.
Mstari wa 5. Haukosi kuwa na adabu.
Sifa nyingine ya upendo, haukosi kuwa na nini? Ukikuta mtu hana adabu, hana nini? Hana upendo. Upendo, mtu au mkamilifu mwenye upendo ana adabu. Huwezi kuja ibadani hapa tunaendelea na ibada, simu iko on, una chat. Huna adabu, huna upendo. Yaani tuko ibadani wewe ndio una chat. Si ungebaki nyumbani tu uchati vizuri. Kwanza unatukwaza na unakwaza wengine. Lakini unajua kwa mimi na mwingine anajua huyo hana nini? Hana upendo. Kumbuka kuna Mungu aliyekulinda. Unaweza ukatoka hapa baada ya kuchati ukaparalyze mkono uliokuwa una chati. Baba aliwahi kusema usimchezee Mungu. Anaweza kugeuza sehemu ya uumbaji wako mahali pa kwenda pa usafi pakawa juu. Fikiria akigeuza pawe juu na unaendelea kwenda mahali pa usafi. Si utafanyaje? Yaani amegeuzia kuko hapa juu. Aliwahi kusema baba siku moja akasema msimchezee Mungu. Anaweza kugeuza sehemu ya uumbaji wako wa mahali pa usafi haja kubwa ikawa hapa juu. Ndiye inatokea hapa juu. So unamchezea Mungu. Si moja aligeuza kuwa nguzo ya chumvi. Mungu anatakiwa aheshimiwe. Tunacheza na vitu vingine, sio swala la Mungu. Kwa sababu Mungu ni Mungu na yupo. Ni mpumbavu tu anayesema hamna Mungu. Zaburi anasema mpumbavu amesema hamna Mungu moyoni mwake. Lakini mimi na wewe sio wapumbavu. Sisi tunamjua Mungu yupo, ndio maana tumekuja kumwabudu mahali hapa. Upendo haukosi nini? Ongeza sauti. Upendo haukosi nini? Haukosi adabu. Upendo haukosi nini? Adabu. Mahali ambapo hapana upendo, huwezi kuiona adabu. Huwezi kuiona nidhamu. Anasema basi na dumu imani, tumaini na upendo. Lililo kuu katika haya matatu ni nini? Ni upendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu Pendo anipenda. Sikilizeni furaha yangu, sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Hiyo mpaka uwepo kizazi cha tatu. Kama ukuenda kizazi cha tatu huwezi kuijua hiyo. Makofi na vigelegele. Taifa lolote ili liishi na amani na furaha, lazima anze upendo kwanza. Viongozi wanaowapenda watu wao, wananchi wao, ndio viongozi wanaolipenda na taifa lao. Kwa upendo ndiye anafanya nini? Anaanza. Anza upendo ukosi kuwa na nini?
Adabu.
Adabu. Tuendelee, amazing. Tunaangalia tabia.
Hautafuti mambo yake.
Ehe, upendo hautafuti nini?
Mambo yake.
Upendo hautafuti Mambo yake.
mambo yake.
Kutafuta mambo yako. Upendo hautafuti mambo yake. Naomba unisikilize. Unajua Mungu alinipa hili somo wiki iliyopita. Tunapoanza umwezi wa kipekee uliobeba mafuta makubwa kwa ajili yako, uliobeba kukuvusha kila mahali kwenye maisha yako, asa fundisha kwa habari ya madhabahu ya upendo. Na nikasema kila roho ina madhabahu yake, akili ina madhabahu yake, amani na madhabahu yake, furaha na madhabahu yake, upendo na madhabahu yake, utajiri na madhabahu yake. Kila kitu kina. Kwa akaniambia fundisha madhabahu ya upendo. Upendo ili ukae unahitaji madhabahu, mahali pa kukaa. Kwa madhabahu tulishapita huko. Sasa tunamfundisha upendo. Tulishainua madhabahu ya upendo ndani ya moyo. Ulikuwepo kuwepo, tuliinua katika nafsi ya umoja. Sasa hivi tunataka upendo kae. Kwa nini kanisa, kwa nini mwana wa Mungu akikosa hiyo madhabahu ya upendo, upendo hawezi kukaa juu yake? Kwa hiyo tunaanza madhabahu, tunakuja nini? Upendo. Sasa nasema upendo hautafuti nini? Mambo yake. Upendo hautafuti mambo yake. Yaani kwa lugha nyingine, si tunapokuwepo hapa kama kanisa la Mungu, familia ya Mungu, inatakiwa tufanye mambo yote katika upendo. Pasiwepo kutafuta mambo yake mwenyewe. Kila tunachofanya kiwe na interest ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Hautafuti. Sasa hivi nikisema chukua karatasi, andika unachotamani kwa Mungu, 99.9% utaandika mambo yako, kwa sababu huna nini? Huna upendo. Na maombi mengi tunaomba ni ya mambo yetu ubinafsi. Mungu nikumbuke mimi, baba yangu wa mbinguni, niongeze mtaji. Baba wa mbinguni, sasa hivi katika jina la Bwana kitambi kimepungua, niongezee kitambi. Mungu Baba, sasa hivi katika jina Yesu hata mavazi sina. Mungu sasa hivi katika jina Yesu na nyumba 5 niongezee ya 6 ya 7. Yani kila mmoja naomba mambo. Ule ni ubinafsi, ule ni kutafuta mambo. Anza upendo hautafuti. Mbona hujawahi kuombea wengine wana nyumba? Afadhali wewe unaanza hata tatu. Kwani usingesema Mungu Baba, nasimama mbele zako asubuhi ya leo, wasaidie Baba, wengine hawana nyumba, hawana mahali hata pa kuishi, wengine wana familia. Mungu, mwangalie binti yule amekaa na mume miaka 5 hana mtoto. Bwana mkumbuke, kumbuke dada yule amesoma hana kazi. Kuna anaweza kuomba kabisa hilo jambo? Utaomba kama una moyo wa nini? Leo umekamatwa na polisi wa mbinguni. Ndio maana Yakobo akasema hampati kwa kuwa mwaomba vibaya. Tuendelee.
Hauoni uchungu.
Upendo hauoni nini?
Uchungu.
Hauoni uchungu. Kwa hiyo ukikutwa na uchungu, maana yake huna nini? Hauoni nini? Kwa lugha nyingine hauna uchungu. Upendo hauna nini? Hauna uchungu.
Juzi wakati wanafundisha nikasema upendo, nilipokuwa nafafanua upendo, nikasema upendo ni kusamehe na kuachilia waliokukosea. Uchungu wa moyo ndani yako ni alama ya kwamba huna nini? Huna upendo. Kumbuka anasema hata nikinena kwa lugha za wanadamu, nikiongea kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo si kitu mimi. Hata nikiwa najua siri zote za ufalme wa Mungu, nijapokuwa na imani timilifu, kama sina upendo si kitu mimi. Hata nikitoa mali zangu niwape maskini, kama sina upendo si kitu mimi. Hata nikisema niungue moto, kama sina upendo si kitu mimi. Nimeona kwanza tuangalie tabia za upendo, ndio tuje tumfafanue sasa upendo ni nani, ndio tunaendelea hivyo, si ndio? Anasema upendo hauoni nini?
Uchungu.
Hauna uchungu. Muulize jirani yako, una uchungu? Ukikosea unasamehe? Unaachilia? Mwingine anasema nimemsamehe ila nikifa asije kwenye msiba wangu. Alafu jamaa na alivyojeuri na anakuja na siku hiyo na anatoa na maji ya kunywa. Lakini marehemu alisema asije. Anasema mimi jamaa natoa katoni 100 kwenye msiba huu. Sasa huo sio msamaha, huo unaitwa uchungu wa nini? Na ukiwa na uchungu maana yake huna upendo. Upendo husamehe, upendo huachilia. Kwa mfano, Mungu tumemkosea sana, tulimkosea na tunamkosea, si ndio? Lakini sio unaona anavyotupenda. Kumtoa Yesu Kristo mwanaye wa pekee, mwanaye wa mwenye mtoto mmoja atanielewa. Huyo huyo tena umempata, umri umeenda. Mungu anasema namtaka huyo huyo. Kama unaweza kushindwa kutoa vitu vinavyopotea, nguo zinazochakaa, magari yanayochakaa, mtoto, pesa ambazo unaweza ukapata na usipate pia, huwezi kutoa mwanao wa, yani Mungu ndio mwana huyo huyo peke yake. Kwa sababu alionao wengine wote walikuwa ni malaika. Mwanao wa pekee Yesu Kristo. Kwenye Isaya 6:8 anasema kikao kikakaa mbinguni, nikasikia sauti ikisema, ni mtume nani aende awaokoe watu na dhambi zao? Wakati huo Mungu amekaa nao, amefanya nao kikao, amewaeleza tatizo lililotokea kwenye bustani ya Edeni na uharibifu uliopo na namna ambavyo huyu kerubi anatesa watu, anaua watu, anaharibu watu wake, amebadilisha uumbaji wote, anaabudiwa yeye. Na hiyo inaonyeshwa kabisa mbinguni, unavyoona video, picha, video kabisa, si ndio? Na anawaambia huyu ambaye nataka ni mtume, anaona mateso atakavyofanyiwa, atakavyotemewa mate, atakavyofunga siku 40, atakavyofanyiwa mambo mabaya na Mafarisayo na Masadukayo, kila kitu mwanzo mpaka mwisho ameuona mkanda. Neno anasema mbinguni sauti kawa kimya, hakuna malaika alisema nitume mimi Baba, wala wale wenye uhai wanne, wala wale maserafi, kimya. Hasa baadaye sauti ya upole ikasikika, Yesu akisema nitume mimi Baba, niko tayari. Ni upendo wa viwango vya juu. Ndio maana Yesu, sikiliza sasa, wakati anasulubiwa pale msalabani, anasema akalia, Eloi Eloi lama sabachthani. Manake mbona Mungu wangu umeniacha? Kwa sababu aliamini, kwa sababu Mungu alisema nenda, akaona kama Baba amenigeuka, mbona anateseka, wanatesa namna hii, lakini alikubali kubeba. Ndio maana tumesoma leo, ilikuwa Isaya 43 na ule mstari wa 4. Aza nami nalikupenda kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa machoni pangu. Wokovu ni kitu cha thamani. Hakuna kitu cha thamani chochote dunia hii nje ya wokovu. Ukipata wokovu umepata kila kitu. Ndio maana usichezee wokovu. Hata kama Mungu angeamua kuuza wokovu, hakuna thamani ingeweza kununua wokovu. Haipo. Yaani pesa zote za dunia na kila kitu na madini na kila kitu kisingeweza.
Amina, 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 amina. Ubarikiwe uliyependwa na Bwana. Ubarikiwe uliyenunuliwa kwa damu ya thamani. Ubarikiwe uliyenunuliwa kwa damu ya thamani. Asa tumenunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, bali kwa damu ya mwanakondoo asiye na ila wala kunyanzi la aina yote. Kwa hiyo upendo hauna nini? Uchungu. Ukiona kila saa una mauchungu, ujue huna nini? Umwambie Mungu nisaidie nipate nini? Nipate upendo. Tuendelee.
Hauhesabu mabaya.
Upendo haufanyi nini?
Hauhesabu mabaya.
Kuna wengine ameandika mpaka kwenye diary aliyotendewa. Baba fulani, mimi nakwambia, unakumbuka siku fulani ulinifanyia hivi hivi. Hii hapa nimeandika na tarehe. Leo tena kwa namna hii baba fulani, mimi siko tayari. Huo sio moyo wa upendo. Nikwambie ukweli, huo sio moyo wa nini? Umetunza mabaya. Muulize jirani yako, umetunza mabaya? Unahesabu nini? Anza upendo hauhesabu. Upendo hauhesabu mabaya. Tunaendelea. Upendo hauhesabu nini? Tunaangalia tabia za upendo. Kwa kama unahesabu mabaya ya uliokosewa, tafsiri ya haraka, umekosa nini? Upendo. Kwa sababu mwenye upendo husamehe, huachilia na usahau. Ukiona unahesabu mabaya kwa wengine ni shida. Daudi akasema, Bwana, wewe ungelihesabu mabaya ni nani angesimama? Lakini kwako tunapata rehema. Hivi jamani, Mungu angeanza kuangalia mabaya yetu kila moja, nani angekuwepo leo? Narudia, kama Mungu angeanza kuhesabu mabaya yako unayoyajua ya sirini kwako, nani leo angekuwepo leo? Ndio maana Yesu yule mwanamke alipotaka kumpiga kwa mawe akasema ni sawa, sheria ya Musa imeandikwa hivyo, na mimi nakubaliana na ninyi, sikatai. Sasa asiyewahi kutenda dhambi yeyote, ayo wa kwanza kumpiga mawe mama. Walithubutu. Walikuwa wanataka kuhesabu mabaya kwa mwilini, wakati wana mabaya mengi rohoni. Kwa hiyo kukosa kusamehe, kuhesabu mabaya ni kukosa nini? Upendo. Tuendelee.
Mstari wa 6. Haufurahii udhalimu.
Upendo haufurahii nini?
Udhalimu.
Ngoja kwanza. Udhalimu si unajua ni nini? Yaani kwa lugha nyepesi, upendo haufurahii nini? Mabaya. Amina. Kanisa naeleweka mpaka hapo? Upendo haufurahii nini? Yaani huwezi kuona watu wanatenda mabaya, wewe una support, wewe unaunga mkono. Huna nini? Upendo huchukia dhambi. Ukiona wengine wanafanya mabaya, unawaonya, hufurahii. Lakini kuna mwingine anaona wanafanya mabaya anafurahia. Maana yake hana nini? Hana moyo wa upendo, au amekosa moyo wa nini? Moyo wa upendo. Endelea.
Bali hufurahi pamoja na kweli.
Oye, hufurahia pamoja na kweli. Kweli si ni neno. Watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli. Endelea.
Mstari wa 7. Huvumilia yote.
Huvumilia yote.
Huamini yote.
Subiri, upendo hufanya nini?
Huvumilia.
Huvumilia na huamini yote. Sio kwamba kuna kitu kuhani hapa amefundisha unaamini, kingine huamini. Huo nao sio nini? Ndio maana Yesu akasema haiwezekani kwenye mti mmoja wa matunda ukapata mwaka huu matunda mazuri, mwaka mwingine matunda mabaya. Kawaida ya miti ya matunda, kama matunda yake ni mazuri, ni miaka yake yote matunda nini? Na kama ni mabaya ni matunda nini? Sasa mwingine leo anamwamini kuhani wa njia, kesho amwamini. Amekosa nini? Yaani yule yule kuhani aliyekuinua ukamwona Mungu, siku akiongea tena sasa hili siamini, hili la kwake. Maana yake huna moyo wa nini? Huna moyo wa upendo. Tuendelee.
Hutumaini yote.
Hutumaini yote. Hutumaini.
Hustahimili yote.
Subiri, hutumaini, humtumainia Bwana. Anza wamtumaini wa Bwana ni kama mlima wa nini? Sayuni, ambao hutikisiki. Unamtumainia Bwana.
Unaamini Mungu kwamba hata katika maisha haya iko siku nitainuka, hata katika maisha haya iko siku nitasimama, hata katika hali hii iko siku Mungu wangu atanibariki. Sitaendelea tena kuwa na maisha haya, nitajenga, nitainuka, nitazaa mtoto, nitaoa, nitaolewa, nitapanda cheo, nitafanikiwa, nitakuwa tajiri, nitakuwa juu. Huo ndio moyo wa upendo. Humtumainia Bwana siku sio leo umemtumainia Bwana, kesho umekata tamaa. Huo sio moyo wa upendo. Moyo wa upendo ni mbele kwa mbele. Hauogopi kwamba Mungu hata kama anapitia hapa, najua wewe unanifundisha jambo, unataka niwe shuhuda, lakini nakoenda ni kuzuri, kesho yangu ni nzuri kuliko leo yangu. Huo ni moyo wa nini? Wa upendo. Hutumainia yote. Humtumainia nani? Hey. Sasa ukiabudu, umeokoka, humtumainia Bwana kitu gani? Alafu nimewafundisha hapa mara zote, maisha yana awamu na maisha ni majira na nyakati. Kuna mambo mengine majira bado haijaruhusu. Hivi tuongee ukweli, kwa moyo ulionao wewe, Mungu akikupa pesa hapa sasa hivi, si utaacha na kanisa? Yaani tuwe wawazi kabisa hapa. Yaani hapo ulipo sikusimangi, hebu chunguza moyo wako. Viela vidogo tu vinakuchanganya, aje akupe mabilioni, wewe si ndio utaacha kabisa na wokovu sasa? Sa moyo hauna upendo, hujafikia level ya kukomaa. Kwa vitu vingine tunajichelewesha sisi we. Mungu anaangalia moyo. Asa alimwangalia Daudi kwenye Matendo 13 23, 22 23, akasema alimwangalia, alimuona Daudi, akasema nimemwona Daudi mtumishi wangu atakayeupendeza moyo wangu, atakayetenda mapenzi yangu nini yote. Daudi alipokuwa anapakwa mafuta alikuwa kati ya miaka 10 mpaka 12. Ilikuwa sio rahisi atawale majira zile. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Ilibidi Mungu ampitishe kwanza kwenye mitihani ya kukutana na nani? Kule dubu anakochunga na simba. Haikutosha akamkutanisha na nani? Na huyu anaitwa Goliath. Haikutosha, kuna vita aliyopambana nayo ya Sauli. Kwa vitu vingine Mungu anaangalia moyo. Huyu kwa moyo alionao huyu ataleta shida kwenye jamii, huyu ataleta shida ndani ya kanisa, ataleta baraka. Wamtumainio Bwana ni kama ambao wakaa hautatikisika. Hebu muulize jirani yako, wewe unamtumainia Bwana kweli? Au unatumainia watu na wanadamu? Mimi usinitishe Bwana. Nina ndugu yangu pale kwa waziri mkuu. Unatumainia watu na nini? Na wanadamu. Unataka kumtumainia nini? Mungu. Ni kweli Mungu anatumia watu kukusaidia, lakini lazima umtegemee Bwana. Upendo hutumaini, endelea,
Hustahimili yote.
Hustahimili. Hebu sema ustahimilivu.
Ustahimilivu.
Mungu akupe ustahimilivu mwanangu. Kuna mahali unakosa ustahimilivu, umekosa nini? Upendo. Ustahimilivu maana yake kuna mahali unapitia pagumu, kuna maisha unapitia magumu, kuna mazingira yamejitokeza kwako ama kwenye familia au pale kazini, unatamani uhamishwe idara. Mungu anasema stahimili hapo hapo, anataka tokeze ushuhuda hapo hapo. Wengi hapa mna tabia kukwepa mitihani. Mwisho leo ustahimili nini? Yote. Ustahimilivu. Unajua ustahimilivu ni zaidi ya uvumilivu, si unajua hiyo? Unarushiwa mishale umo, unapita mahali pagumu umo, unatukanwa umo, unafanya nini umo, ndio inaitwa ustahimilivu. Biashara inaendi na yumbi na yumba, unakaribia kuanguka kabisa, umekomaa. Upendo ustahimili yote. Upendo haupungui nini? Neno. Yaani upendo siku zote umeshikamana na neno la nani? La Mungu. Mwenye upendo akienda mahali, kwa sababu analo neno, akikuta watu wanagombana, kuna neno ataongea nao litaleta uponyaji kwenye familia ile. Akikuta wanapita kwenye hali ngumu, kwa sababu ana neno la Mungu, atawafundisha hilo neno litaponya maisha yao. Tunaenda vizuri? Upendo haukosi neno wakati, lakini asiye na upendo akikuta watu wana hali ngumu au wanaumwa, anasema vipi imekuwa hii hapa amelogwa, kuna mganga fulani na ameokoka.
Kuna mganga fulani, usiwe mjinga. Mungu amesema jisaidie nao atakusaidia. Mimi hilo neno ni kuhani na nimesoma, nimepekua, sijaona popote. Yaani nimelitafuta hilo neno Mungu aliyosema jisaidie na mimi nitakusaidia, sijaliona, labda mwingine anisaidie. Usiwe mjinga. Hata wachungaji wanaendaga kwa waganga, na wewe nenda. Usiwe mjinga unafikiri waumini wale wote wajinga wanaendaga kwa mganga na ameokoka huyo eti. Hana nini? Typically ni mpagani. Lakini anasema neno halipungui, upendo haupungui nini? Neno. Kuna mahali unamkuta mtu anapita mahali pagumu, unamtia moyo. Unasoma naye neno la Mungu, unaomba naye, unamwambia sikiliza, sio wewe unapita hapa. Fulani alipita haya, yameandikwa. Hata baba kuhani wa njia amefundisha hivi na hivi. Mungu akutie nguvu. Hebu tumshukuru Mungu pamoja. Wanaomba, wanashukuru pamoja, anainuliwa. Upendo haupungui neno wakati zikiwepo lugha zitakoma. Ukiwepo unabii, maana yake upendo uko zaidi ya unabii, uko zaidi ya maarifa, uko zaidi ya hekima. Si ungesema amina basi? Si ungeongeza nyingine?
Amina.
Ungeongeza na ya tatu, ya nne nguzo nne, ya tano huduma tano, ya sita kumiliki na kutawala, ya saba macho saba ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Amina kubwa. Amen. Amen. Amina. Amina kubwa.
Haupungui nini? Neno. Na mwenye upendo hawezi kumshauri mwingine vibaya. Hawezi. Mwenye upendo hawezi kumshauri mwingine nini? Vibaya. Atamshauri kwa hekima. Atamshauri kwa hekima ya Mungu. Sema amina.
Amina.
Tuendelee.
Mstari wa 9. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu.
Ndio.
Lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Mstari wa 11. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga.
Ndio.
Nalifahamu kama mtoto mchanga.
Ndio.
Nalifikiri kama mtoto mchanga.
Ndio.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha ya kitoto.
Ndio.
Mstari wa 12. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo, kwa jinsi ya fumbo.
Ndio.
Wakati ule tunaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu.
Ndio.
Wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Mstari wa 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo.
Inadumu imani,
Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sasa ninaamini mpaka hapo umeelewa tumefundisha kwa habari ya tabia ya upendo, si ndio? Kwa faida ya wale ambao umekuta naendelea na hili somo, tunajifunza upendo ni nini hasa. Baada ya kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13, anasema nijaposema kwa lugha za watu na wanadamu, kama sina upendo mimi si kitu. Nijapojua, nijapokuwa na unabii na kuwa na imani timilifu, kama sina upendo mimi si kitu. Nijapotoa mali zangu niwalishe maskini, kama sina upendo mimi si kitu. Na nijapotoa mali zangu, asa nijapokubali niungue moto, kama sina upendo mimi si kitu. Sasa tukajiuliza, huyu upendo ni nani? Paka sifa zote hizi ambazo zimeelezwa, yani hazikidhi, huyo upendo ni nani? Ndio somo letu, si ndio? Yani natoa mali zangu kuwalisha maskini, si kitu. Nina imani timilifu ya kuhamisha milima, si kitu. Ninajua maarifa, najua lugha za mbinguni na za wanadamu, sina upendo, si kitu. Ninatoa unabii na nikitoa unabii unatimia, si kitu. Ninajua siri zote na maarifa ya ufalme wa Mungu, sina upendo, si kitu. Eti hata nikilisha maskini, wakati Mungu anasema anayemkopesha maskini amenikopesha mimi, sina upendo, si kitu. Huyu upendo ni nani? Ndio tulikuwa tunajifunza hapa, si ndio? Sasa nikasema kabla tujamwona upendo ni nani, tuangalie kwanza tabia zake.
Kwa namshukuru Mungu kwamba umejifunza vizuri leo, si ndio jamani? Kama ni hivyo, ongeza makofi mengi kwa Mungu wa majeshi. Sasa basi, sikiliza fafanuzi chache, zingine nifundisha juzi. Kuna eneo tunasema upendo, tufafanue sasa upendo sasa kidogo. Baada ya kuona tabia, tumwangalie sasa upendo ni nani, si ndio? Tabia si tumeziona. Sasa upendo ni nini? Nimekufundisha hapa nikasema kila kitu ni roho. Na kila kitu kinaanzia wapi? Rohoni. Kwa Mungu ni roho. Roho ni nini? Ni nguvu. Nguvu ni utendaji. Unapoona umeme huu ni nguvu, ni utendaji. Ndio maana huwezi kuushika umeme, ila unaona nyaya zinazosafirisha nini? Umeme. Umeme kama umeme ni energy. Kitu kinapita tu, huwezi kukishika. Hiki hapa kinaitwa nini? Umeme. Kanisa, mnanielewa mpaka hapo? Wewe unachoona ni nyaya zinazosafirisha nini? Na miundombinu yake, lakini umeme kama umeme ni spirit. Na wanaposema umeme umekatika, umeme haukatikagi, ni mitambo inayomsafirisha nini? Ndiyo imeleta hitilafu. Jamani, mnanielewa vizuri mpaka hapo? Wasomi si mko hapa kanisani, tunaelewana? Ile mitambo inayosafirisha hiyo energy ndiyo imeleta nini? Hitilafu. Sasa umeme umekatika. Kwa roho ni nguvu. Tunasema upendo ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe, Mungu ni roho. Roho ni nini? Ni nguvu. Sasa sikiliza. Kwa kuwa Mungu ni roho na roho ni nguvu, kwa tunasema upendo ni nguvu za Mungu zenye mamlaka ya kufuta au kuondoa. Kwa kuwa Mungu ni roho, ni nguvu, kwa upendo ambao ni Mungu mwenyewe, ni nguvu za Mungu zenye mamlaka ya kufuta au kuondoa tabia ya kuhusudu, yani wivu, ambao tumesema kinyume cha, tumezungumza hapa kwa habari ya wivu. Kinyume, ukisema labda upendo, kinyume chake ni chuki, si ndio? Kwa tungesema upendo ni nguvu ya Mungu yenye mamlaka kufuta, kuondoa tabia ya kuhusudu, tabia ya kutakabali, tabia ya majivuno, tabia ya kukosa adabu, au yale mambo tuliyoangalia yote. Tukasema upendo hauhusudu. Mnakumbuka? Upendo haujivuni. Upendo hautakabali. Unakumbuka? Kwa hiyo tungesema upendo ni roho, ni nguvu ya Mungu yenye mamlaka ya kufuta majivuno. Nisikilize vizuri. Kiburi, kuhusudu, chuki, uadui na mambo mengine yote. Kwa hiyo anaposema upendo ndio ukamilifu, ni kwa sababu upendo ndiye anayebeba hiyo nguvu ya kufuta hicho kilicho kinyume na Mungu kinachosababisha usiwe na upendo. Mpaka hapo sijaeleweka? Kwa hiyo sasa, au naomba nirudie, tunaweza kusema upendo ndio nguvu ya kufuta ubaya na mabaya. Kwa hiyo mtu mkamilifu ukiwa na upendo, ubaya, mabaya hayawezi kuwa na nguvu kwako. Kushindwa kusamehe, manake nguvu ya ubaya, nguvu ya kutokusamehe imekushikilia. Kuwa na majivuno, manake nguvu ya majivuno imekushikilia. Kuwa na chuki, manake nguvu ya chuki imekushikilia. Unapokuwa na upendo wa Mungu wenyewe una nguvu kuondoa chuki, una nguvu kuondoa majivuno, una nguvu kuondoa kuhusudu, una nguvu kuondoa kuachilia na kusamehe wengine. Ndio maana akasema sasa inadumu imani, tumaini, na upendo. Lililo kuu ni kwa sababu ni nguvu ambayo inakusaidia we kuondoa hayo yote ndani yako mabaya. Imani haiwezi kuondoa mabaya. Ili usamehe unahitaji moyo wa nini? Wa upendo. Mmenielewa mpaka hapo? Tunaendelea. Mwambie jirani yako tunaendelea. Upendo, na hiyo uiandike, ni nguvu ya Mungu ya kukusaidia kuondoa kwa uhalisia wake, ukamilifu wake, utimilifu wake, Chochote kila ambacho hakitokani na Mungu. Upendo ni nguvu ya Mungu ya kukusaidia kuondoa kwa uhalisi wake. Uhalisi manake kitu kinaonekana, yenyewe inakiondoa, inakifuta. Yaani kama unavyo delete message kwenye simu yako, kile kinafsi kinaitwa delete, ndio kinaitwa uhalisia. Kwamba ukifuta ile message inaondoka, ilikuwepo kabisa, ukiifuta inafanya nini? Upendo ni nguvu ya kukusaidia kuondoa kwa uhalisia wake, ukamilifu wake, utimilifu wake, chochote kila ambacho hakitokani na Mungu kwenye maisha yako. Barikiwe wanangu. Barikiwe tena katika jina la Yesu. Barikiwe tena katika jina la Mungu wa majeshi. Kwa ndio maana anasema upendo ni kifungo cha nini? Cha ukamilifu. Sababu hiyo nguvu kiwa nayo ndani inaondoa kwa uhalisia chochote. Chochote kwa uhalisia, ukamilifu wake na utimilifu wake. Yaani kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kwa ubaya ndani yako, ndani ya mwingine, yenyewe inakifanya nini? Inakiondoa. Kwa mfano Mungu alipomtuma Yesu, si tulikuwa watenda dhambi, lakini kwa sababu ya upendo kwa uhalisi wake akaiondoa nini? Dhambi. Akatupenda. Maana yake alituona hatuna dhambi tena, hatuna hatia tena, hatuna makosa tena. Akasema nenda kwa damu yako Kristo, mimi nawasamehe hawa. Sema amina. Sasa basi nini maana? Ina maana kumbukiwa na upendo, dhambi, uasi na uovu na tabia zingine nilizoeleza haziwezi kukaa kwako. Ukiwa na upendo uchungu hautakaa. Ukiwa na upendo utasamehe waliokukosea. Ukiwa na upendo hutahusudu. Ukiwa na upendo hutakata tamaa. Ukiwa na upendo hutakosa adabu. Yaani vyovyote chochote kilicho kinyume na Mungu kwenye maisha yako hakiwezi kukaa. Sema amina. Sema amina. Sasa nikuonyeshe hiyo ya nguvu ya Mungu ya kukusaidia kuondoa kwa uhalisi wake, ukamilifu wake, utimilifu wake, chochote ambacho hakitokani na Mungu. Kwa mfano, matendo ya mwili, tabia asili, chuki na ubaya. Hivyo vyote vinaondolewa na nini? Na upendo. Upendo haufanyi kitu cha ufalme wa Mungu kwa sehemu, bali katika viwango vya ukamilifu wake na utimilifu wake na uhalisia. Yaani upendo ukiwa nao ndani ya kanisa maisha yako, haufanyi kitu chochote katika ufalme wa Mungu kwa sehemu. Juzi nilifundisha hapa nikasema hata matoleo tunaotolea Mungu, tunamtolea Mungu, hatujawahi kutoa kwa upendo. Tunatoa ziada. Ziada sio upendo. Walishangaa sana wana wa Mungu hapa lango la alfajiri. Nikasema hata matoleo yenyewe tunamtolea Mungu hatujawahi kumtolea kwa nini? Pa kupigiwe debe, toa Bwana utabarikiwa, ule sio upendo. Na hata tukitoa tunatoa nini? Ziada. Hebu sema ziada. Nikasema upendo hautoi ziada. Upendo unatoa hicho hicho ulicho nacho Mungu anapokitaka. Hakitaji muda wote, ila kuna majira Mungu anakitaka. Naomba nisikilize. Nisikilize vizuri. Hakihitaji muda wowote, ila kuna majira atakitaka kwa mapenzi yake. Hicho hicho ulicho nacho ndiye anataka umpe. Yaani una pesa hiyo hiyo na ni kodi ya nyumba. Una pesa hiyo hiyo ni ada za watoto. Hiyo majira anapotaka yeye, sio majira zote. Una pesa hiyo ulitenga ya kiwanja, ununulie kiwanja chako kule Buswelu, milioni 20, milioni 10. Mungu anasema katika 10 hiyo tugawane mwanangu. Unaona shughuli hapo. Hapo. Kwa hiyo nikasema wengi tunamtolea Mungu nini? Ziada. Na hiyo Yesu alienda hekaluni akaona matajiri wanaweka sadaka kwenye vyombo vile vya sadaka, walikuwa wameviandaa maelfu madola wanaweka. Baadaye akatokea mama moja mjane akapeleka senti moja. Hebu sema senti. Yesu walipompa kuhubiri akasema jamani, ila Yesu alikuwa anafyatuaga mapanga, acha. Nimeangalia mlivyokuwa mnatoa hapa sadaka kwenye vikapu, nawaambieni sadaka iliyopokelewa na Mungu ni ya huyu mama mjane. Na wote waliona ni senti. Wakastuka. Kivipi? Akasema ninyi wote hapa mmetoa ziada. Hebu sema ziada. Unajua ziada hata wewe uhitaji, si unajua hiyo?
Ndio ukweli huo. Ziada hata wewe, na ziada haiwi kubwa kuliko ulichobakiwa nacho. Ziada, hebu sema ziada. Muulize jirani yako, uliwahi kutoa sadaka au muulize wanatoaga sadaka au ziada? Na sadaka sio kuuma, hiyo ni ziada. Sadaka unatoa kabisa moyo unafurahi, hiyo ni ziada. Sadaka huwa inauma. Inauma kabisa. Wewe unafikiri Ibrahim alivyoambiwa mtoe yule mtoto, nafikiri akupiga mara mbili mbili? Alikuwa anaenda chumbani, baba ulioniita, ni ukaniambia nitoke kwenye nchi ya baba yangu, nimetoka baba. Hivi ni wewe au la? Neno sasa mengine hajaandikwa, lakini mimi na uhakika alienda tena, hivi ni wewe kabisa? Hivi hujui kwamba na miaka 100 nitapata mwingine kweli? Hujui kwamba mke wangu ana miaka 90, mimi na miaka 100. Mungu, hivi ni wewe? Anatoka sasa, ni mimi nimekuambia katoe. Anarudi tena huyu. Anaenda. Baadaye sisi kama mizimu hii inasema nani ya baba zangu. Mungu wangu, uliniambia nitoke Uru wa Ukalidayo, nimetoka Bwana. Ni wewe miaka 100 mzee na mke wangu miaka 90, ni wewe. Si kwamba ilikuwa rahisi hivyo. Hivi mnaniona nichongea? Halafu Mungu alivyo ajabu. Aliona issue ngumu. Nikimwambia mama hapa zitapigwa hapa. Nikimwambia hapa kanisa wangu sisi tunaita hapa shughuli itakayotokea hapa ni ngumu. Ilibidi anyamaze kimya. Amemchukua mtoto anaenda naye, mtoto anamfunga pingu. Mtoto hata haulizi. Alafu mtoto anamwambia baba, mbona sioni nani kondoo kumteketeza? Anasema mwanangu, sio uwe na amani, Bwana atajipatia mwana kondoo. Sadaka inauma. Mwambie jirani yako sadaka ya kweli inaumaga. Ila ziada haiumi. Ziada haiumi, itaumeje sasa? Ziada si ziada, unayo nyingine. Shika neno liyepewa neema kubwa. Tupungiane mkono basi hapa. Muulize jirani yako, unatoa ziada au sadaka? Nilikuwa nawaambia pata mfuko ziada, unaonaga mfuko unakuaga hivi kama kwa wanaume sisi tunakuwa tumeweka noti noti, alafu mikono na macho. Kama uliweke 10,000 5 2 1. Ukisearch hivi hapa unashangaa mkono umechomoka 1000 tap kenyewe. Hauchomoe 10,000 bwana. Ziada ile kabisa hivi, yani hii mikono na macho unashangaa tap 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 tap. Alafu wakati unaweka ukuzipangilia unashangaa tap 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 hivi hapo tap. Ndio nakapeleka pale. Jamani, hatuhitaji kutubu hapo. Hivi wakamilifu kanisa la namna hiyo litabarikiwa kweli? Hilo kanisa la namna hilo ambalo halina upendo kwa huyo niliyomwabudu litabarikiwa kweli? Kwa hiyo tunahitaji kubadilika, si ndio? Tunahitaji upendo, si ndio? Mpigie Bwana makofi na vigeregere. Kwa hiyo nilikuwa nasema upendo haufanyi kwa sehemu katika ufalme wa Mungu. Nikiwa na maana mwenye upendo hufanya kwa upendo kwa Mungu. Kama kuimba taimba kwa upendo. Ndio maana Paulo akasema mwenye kukarimu akarimu kwa upendo. Si umesoma hilo neno niliwahi kulifundisha. Akasema mwenye kukarimu akarimu kwa upendo. Mwenye kufariji afariji kwa nini? Kila mmoja afanye si kwa sehemu. Maana yake tumia kipawa na karama zako Mungu alizokupa kuwainua wengine na kujenga ufalme wa Mungu. Hapo lazima tubarikiwe. Hapo lazima twende mbele. Amina uliyepewa neema. Amina uliyepewa neema. Kwa mfano, mjumbe wa mapenzi ya Mungu, Mungu alipompa agizo na maono, hakumpa agizo na maono kwa sehemu. Alimpa agizo na maono kamilifu. Na akampa na moyo, akasema nakupa moyo wangu, roho yangu, nafsi yangu. Na hata mjumbe kabla hajaondoka miezi kadhaa nyuma alifundisha somo kwa habari ya moyo wa Mungu. Akasema moyo wa Mungu ni upendo, nafsi yake ni nuru, na roho yake ni nini? Ni takatifu. Akasema nawapa maisha yangu. Nini maana yake? Maisha yake ya upendo. Amin, uliyepewa neema. Kwa Mungu ili aifanye hii kazi kwa ukamilifu wake, ilibidi kwanza mtengeneze.
Amuondolee moyo wake, kwa sababu alijua moyo wake hauwezi kutenda mapenzi ya Mungu. Nafsi yake haiwezi kutenda mapenzi ya Mungu, na roho yake haiwezi kutenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana mara nyingi alikuwa anasema, jamani, mimi sina moyo wa Elia kizazi yule cha pili, sina moyo wangu, sina roho yangu. Sasa na roho ya nani? Ya Mungu. Na nina nafsi ya nini? Ya Mungu. Nina roho ya nini? Ya Mungu. Nina moyo wa Mungu ambao ni nini? Ni upendo. Kwa sababu huwezi kuwaongoza usiowapenda. Na unaowaongoza wale, kila mmoja ana changabaridi zake. Mwingine atakuumiza, mwingine atakukwaza. Haina maana akikukwaza akikuumiza ndio umtupe, ndio umlaani. Maana kumtengeneze mpaka afike mahali ulipo wewe, awe na moyo wa upendo. Ndio sababu ilibidi ampe nini? Moyo wa upendo. Sema amina. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya somo hili. Naamini kuna kitu na amina. Uliyepewa neema shika neno. Sasa nikamilishe. Amina. Si ndio jamani? Sasa nilitafsiri tena upendo. Nikasema hivi, upendo tunaongezea sasa upendo, si ndio? Ni maisha halisi yanayoshuhudiwa na yanayoonwa na wengine. Yaani mtu au unapokuwa na upendo, wewe huwezi kujishuhudia kwamba una upendo, ila upendo wako wanauona mwingine. Tunasema upendo ni maisha ya halisi yanayoshuhudiwa na yanayoonwa na wengine. Si ndio wakamilifu? Yaani kuna maisha unaishi, kila mmoja anajua kwenye jamii, huyu mama ana upendo. Hata pale kazini watu wanakushuhudia kwamba huyu dada ana upendo, huyu kaka ana upendo. Ndio maana hata ikitokea shida, mimi kuna siku chuo nilikuwa nasoma, mwalimu wangu kwa kweli alinionea, umenielewa? Alinionea, sasa huwezi kujitetea. Wanafunzi wote waliinuka kunitetea. Wakasema akifukuzwa huyu kijana basi wote tunaacha chuo. Ilibidi waniache. Sasa kila mmoja alishuhudia kabisa kwamba huyu ameonewa. Yaani ni maisha fulani unaishi, kila mmoja anaona huyu hapa ameonewa. Kwa ni maisha halisi yanaonwa, sio kitu cha kuigiza. Ndio maana juzi nikasema jamani, hivi wanavyofanya mtu kuku wao ndio upendo? Kukubusu ndio upendo? Kama wazungu wanavyoangalia hivi, anakushika hivi, ndio upendo ule? Nikasema hapana, ile ni kukumbukana, mtu umekumbukana miaka mingi ndio wao. Si ndio jamani? Upendo ni maisha halisi. Amina, uliopewa neema kubwa. B, nikasema upendo ni ule uwezo wa kubeba kuumia kwa ajili ya mwingine. Uwezo wa kubeba au kukubali kuumia kwa ajili ya nini? Ya mwingine. Unaumia. Maumivu kabisa, si ndio jamani? Yaani unambebea mwingine mizigo wakati yeye hawezi kufanya nini? Kubeba. Unaumia kwa ajili ya mwingine, na kweli kabisa unaumia. Mmeona watu wa namna hiyo, si ndio jamani? Yeye unakuta kabisa amebeba mwingine, amemuinua mwingine, amebeba mizigo ya mwingine. Mtu asiye na upendo hana time. Angalia Wakorinto hiyo kwa mfano wa Korinto 8:1. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyu amejulikana naye. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyu amejulikana naye. Moja, na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Upendo unafanya nini? Hujenga. Barikiwe na Mungu wa majeshi. Kwa hiyo unaona upendo ni ule uwezo wa kubeba na kuumia kwa ajili ya nini? Ya mwingine. Unajua kamilifu, pasipo upendo hauwezi kujenga chochote kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu hata Mungu tunayemwabudu hatujawahi kumuona physically. Si ndio jamani? Kwa upendo ni wa lazima. Huwezi kufanya chochote kwenye ufalme wa Mungu bila upendo. Ili uje ibadani ni upendo, na kukosa kuja ibadani si wasimangi, ni kukosa nini? Kosa upendo. Mimi nimetafakari sana kwenye hili somo, nikagundua kwa nini baadhi ya mambo mengine tumefeli. Nimejiridhisha kabisa shida kulikosekana nini? Upendo. Pendo. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nafsi yako na kwa vitu vyako vyote. Upendo ukikosekana, hutaona anayekuja kudeki hapa. Upendo ukikosekana, hutaona anayekuja kuimba. Upendo ukikosekana, hata mimi ningekosa upendo, sinaweza tu na mimi nikaanzisha shughuli zangu tu.
Alafu kuhani akawa ananitafuta njia. Baba, muda wa ibada unakaribia, wana wa Mungu wameimba sana hapa, wameimba. Subiri kidogo, kuna mteja mmoja anamsubiria, nimalizane naye. Yaani geuza ndo wewe. Wewe kuna wakati unasema ngoja huu muda kuna mteja tumekubaliana, kwa hiyo ngoja nikibaada fulani ndo nitaenda. Sasa naye kuhani anasema kuna mteja mmoja hapo, waambie wana sifa endelee kuimba, mwambie mfahamu endelee kuimba, tena washe moto kweli kweli. Washa moto kama nusu saa hivi kuna mteja anamsubiria hapa, nimalizane naye. Lakini upendo unafunga duku na kuja ibadani. Amina kubwa. Tunaendelea. Upendo ni ile hali ya kutoa na kujitoa. Hilo nimelifafanua, si ndio? Hali ya kutoa, na nikasema hicho kimoja ulicho nacho nimekifafanua. Hichi mistari yake ile utasikiliza ile somo ilikuwa la siku ya pili nilifundisha hili somo. Mwanzo 22:1 hadi 12, Luka 21:1 hadi 19, Luka 21:1 hadi 19, Marko 12:41 hadi 44, Marko 11:41 hadi 44, Yohana 3:16. Yohana 3:10. Haya yote utaona Yesu anazungumza kwa habari ya nini? Upendo. Kwa hiyo basi hata kutoa kunahitaji nini? Upendo. Toa kabisa kitu chako ulicho nacho. Ukatoa uwanja kwa ajili ya Mungu, ukatoa gari kwa ajili ya Mungu, ukatoa nyumba kwa ajili ya Mungu, ukatoa pesa kwa ajili ya Mungu. Inahitaji upendo. Bila upendo ni vigumu. Amena. Kwa sababu binadamu ameumbiwa moyo wa ubinafsi na kutotosheka. Upendo ni ile hali ya kumwona mwenzako bora kuliko wewe. Kumwona mwenzako bora kuliko wewe. Au tunasema kuondoa heshima yako na utukufu wako na kumpa mwingine, na ukafurahia mwingine huyo kuwa na utukufu na heshima kama wewe. Umeelewa hiyo hali? Iko kwenye Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa 3, na utaiona ile ya Isaya 6:8, Yesu alipoacha mamlaka na utukufu kwa ajili yetu. Wafilipi 2:3 anasema hivi, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Sasa mpaka tufike hapo, yani unaona mwenzako ni bora kuliko, uko tayari mwingine kumpa heshima yake, heshima yako wewe ukampa mwingine na ukafurahia yeye akiwa kama wewe. Ndio ile nilizungumza mwanzo kwamba upendo utamuonyesha mwenzako njia uliyopita ya mafanikio, lakini asiye na upendo hawezi. Libarikiwe jina la Bwana. Nimekuambia na Isaya 6:8 utaona hapo Yesu alipoipo, ndio hiyo Yesu alipoacha utukufu ule mbinguni. Upendo, tafsiri nyingine ni kukubali kupata aibu wewe kwa ajili ya mwingine asipate aibu, na kuifunika aibu, kuificha aibu ya mwingine. Yaani unakubali kuifunika aibu ya nani? Ya mwingine. Na nililifafanua hili. Nikasema unaona mwenzako anahangaika na maisha. Na nimezungumza sana hapa. Unaona mwingine kabisa tunaye hapa ni mkamilifu. Anahitaji pengine mtaji wa 50,000 tu, mtaji wa laki, mtaji wa 20,000. Nikatolea juzi mfano wa kuuza mboga mboga zile. 20,000 tu na inatosha mpaka kile kikapu cha kununulia nini. Unaona kabisa huyu anapata shida. Je, huwezi kutafuta fedha kidogo hata baada ya mwezi moja, hata baada ya miezi miwili, ukafanya kwa ajili ya Mungu kupata nini? Heshima. Mbona ndugu zako nawasaidia? Ndio ile nikasema kuna upendo wa Mungu, kuna upendo wa vitu, kuna upendo wa ndugu. Wengi hatuna upendo wa Mungu, tuna upendo wa vitu na upendo wa ndugu. Kwa kukubali kupata aibu wewe kwa ajili ya mwingine asipate aibu, kuifunika aibu ya mwingine. Uliyepewa neema shika neno. Hapo ndio panaitwa nini? Upendo. Kweli tunaweza kuifunika aibu ya kuhani au tunakufurahia kuhani akipata aibu? Sasa kuhani akipata aibu, hata wewe kimsingi unakuwa huna akili, kwa sababu heshima ya watoto inategemeana na wazazi wao walivyo. Ninyi watoto kama mmefanikiwa, alafu wazazi wanaishi maisha ya hovyo kule kijijini, hawana chakula, hawana nguo, jamii na wadhalau. Na kinachotafutwa kwenye jamii ni heshima. Hata ungeenda na mabenzi yako, ungeenda na mavieti yako, ungeenda na mafahari yako, kama pale kijijini wanakudhalau, hamna chochote hivyo vitu vyote. Hata ungeenda na fahari, umedhalilisha wazazi wako.
Kwa heshima inatokana the way wazazi wako unawahudumiaje. Wanaishije wazazi wako kwenye jamii? Yaani wewe una maisha mazuri, umefanikiwa, wazazi wamevaa manguo yamechanika, alafu anasema kuna mtoto wake huko mjini ni bilionea. Hatungeenda pale kijijini, watu wanakushangaa tu. Hivi unanielewa nachoongea? Hivi mnanielewa? Kadhalika na mambo ya rohoni ni hivyo hivyo. Heshima yako wewe ni mimi. Hapo hujapaelewa na penyewe. Heshima yako wewe, wewe si unaabudu hapa. Babako wa rohoni ni nani? Ni mjumbe kupitia mimi. Mwenye akili amenielewa. Upendo, hilo nimezungumza, ni Mungu mwenyewe. Upendo ni ile hali ya kusamehe na kuachilia na kusahau waliokukosea. Waefeso 4:33 ni ile hali ya kusamehe na kuachilia walio kukosea. Waefeso anasema hivi, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sasa umeokoka, husamehi, umeikataa neno. Lazima usamehe, mkasameheane ninyi. Kwa leo kama una neno lolote na mwingine hapa kanisani, samehe. Hujasamehe unapoteza muda tu. Wala nisikufariji, kaa tu nyumbani uangalie TV. Kwa sababu sasa utamwabudu Mungu vipi? Samehe. Kuna aliyekukosea, samehe. Sijasikia amina. Ni kaka yako msamehe, ni dada yako msamehe. Hata kama ni mimi nimekukosea nisamehe. Asa mkasameheane na ninyi kama Kristo alivyo. Ndio safari ya mbinguni inaanzia pale. Ubarikiwe na Mungu wa majeshi. Upendo ni hali ya kumtegemea Mungu na kumwamini na kuliamini neno lake pasipo kulitilia mashaka ya aina yoyote. Kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu pasipo kutilia mashaka ya aina. Yaani wewe ni mbele kwa mbele. Yaani kwa habari ya Mungu huambiwi chochote. Watoto wa mjini wanasema amezima data, si amewasha data. Yaani huelewi chochote kwa habari ya Mungu. Unaamini neno lake, hulitilii mashaka. Unashika neno na unatenda neno. Kamanda wa ibada, kamanda wa maombi, kamanda wa kila kitu, Mungu anapata heshima kupitia wewe. Ni ile hali ya kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu, kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu pasipokuwa na madauti ya aina nini yeyote. Yaani wewe unamwamini Mungu 100%. Mimi jamani namfurahia sana Mungu Baba kwa ajili ya babangu Elia. Siku moja aliwahi kumwambia Mungu, akasema, Mungu, mimi nimeachana na kila kitu, nimekufuata wewe peke yako. Kama nikipotea nipoteze wewe, lakini mimi najua kwako sitapotea. Unajira alifanya tathmini kwanza. Sasa mimi nimekufuata wewe peke yako. Kumbe kutomwamini Mungu ni kukosa upendo. Kumbe kutomtegemea Mungu ni kukosa nini? Kumbe kutomtumainia Mungu ni kukosa. Mungu akubariki katika jina la Mungu wa majeshi. Sasa kwa nini ulazima, kwa nini Mungu anasema tuwe na upendo? Sababu hasa nini? Moja, imani pasipo upendo haiwezi kukusaidia chochote. Tumesema niwe na imani kiasi ya kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Okay, kwa hiyo makuhani wangu, hata kama ningekuwa na imani natoa mapepo, watu wanapona, lakini kama sina upendo. Okay. Iko Wagalatia 5:6, Wakorintho wa kwanza 12:1. Okay. Mbili, kwa nini ulazima upendo? Upendo ni kifungo cha utakatifu mbele za Mungu. Kifungo. Hebu sema kifungo. Kifungo tunajua mfungwa. Kifungo, yani unafungwa na Kristo. Ndio kifungo cha nini? Cha utakatifu. Kwa nini lazima upendo? Upendo unatengeneza hofu ya Mungu. Mtu asiye na upendo hana hofu ya Mungu. Upendo ndio unasababisha hofu ya nini? Wanasema hili siwezi kutenda dhambi, namkosea Mungu. Nne, upendo unalinda haki za wengine. Mtu mwenye upendo analinda na haki za nini? Kwa sababu si hana ubinafsi. Kwa unakuta anaheshimu haki za wengine, Anajua haki za wengine kwa sababu anao nini? Anao upendo wa Kristo. Amina, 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 amina. Tano, upendo unatutenga na dhambi na kuchukia dhuluma. Upenda haki au kuchukia dhuluma iko kwenye Yuda 1:21. Sita na mwisho, kama sijakosea, upendo unatupa kujilinda kupitia mafuta tuliyopakwa na kulinda mahusiano yetu na wengine. Unajua mtu asiye na upendo atakorofishana na watu wengine, kwa sababu upendo tabia yake una tabia kulinda mahusiano. Yaani nikigundua yule nimemkosea, nampenda, nina upendo, nitamwomba msamaha ili nisibomoe nini mahusiano. Sababu hekima ya maisha nataka kutengeneza marafiki kuliko maadui. Asiye na upendo anatengeneza maadui wengi kuliko nini? Hekima ya maisha inasema tengeneza marafiki kuliko. Kunapoona kuna jambo linataka kusababisha nikosane na mwingine, mwenye upendo haraka sana atatengeneza ili mahusiano yafanye nini? Yaendelee. Kwa upendo unatupa moja, kuyalinda mafuta tuliyopakwa; mbili, unatusaidia kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Sema amina kubwa milele. Lakini upendo husaidia kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Kama hauna upendo hauwezi kufanya hii kazi. Yaani mwenye upendo kwa anayempenda Mungu hawezi kukosa ibada. Ukikuta amekosa ibada ni dharura. Mwenye upendo hawezi kukosa zamu ya nuru. Maombi ya mkesha atakoseje? Si anampenda Mungu? Mwenye upendo akiweka nadhiri ya kutoa atatoa. Si anampenda Mungu? Mwenye upendo ana hofu. Tumeona hapo upendo na adabu. Adabu ni pamoja na kutii unachoambiwa na kuhani. Kuhani anakuambia njoo majibu, huji. Hakuna upendo. Yaani issue sio ya umbali, hiyo ni uongo. Sababu upendo unajitoa kwa huyu unayempenda. Sisi tulikuwa na moyo wa ubinafsi na unyimifu na upendeleo. Hivi jamani, kwa mambo ambayo Mungu ametutendea, kuna asiye na ushuhuda hata moja hapo? Nani anaweza kasimama ili kanisa kwamba Mungu hajafanya chochote? Matasa wamezaa. Wamekuja watu hapa maskini typically, hana hata uwezo wa kula mlo moja. Leo Mungu amewabariki, wamejenga nyumba, wana maisha mazuri, wana biashara zao. Mungu yupo na anatenda mambo makuu. Wamekuja hapa watu wanaumwa, wamepona. Wengine mlikuwa mmekata tamaa, huoni njia, huoni mbele. Sasa hivi unaona njia, una hakika ya safari ya maisha yako. Kwa habari ya udhihirisho usiseme, kwa habari ya neno usiseme, kwa habari ya amani usiseme. Wangapi? Ni kukosa nini? Mimi nadhani kama nilipita mahali pagumu, Mungu akanitia moyo kupitia kuhani wake, nilitakuwa nishikamane na huyo Mungu. Unajua kuna mahali unapo ukipitia hapahitaji fedha, hapahitaji cheo, panahitaji neno. Awepo mtu akutie moyo, akwambie usiogope, utashinda, simama, akakuombea. Hiyo majira ni majira muhimu sana. Ndiyo inayoanzisha hatua nyingine ya kwenda mbele kwenye maono yako. Kwa jamani, tulikosa upendo. Muulize jirani yako, ni kweli sio kweli? Ni upendo tu. Hata manunguniko ni kukosa nini? Lawama ni kukosa nini? Umenielewa mpaka hapo? Lakini upendo huamini. Neno nasema upendo huamini yote. Leo nataka tuondoke na upendo. Leo nataka tuondoke na upendo. Halafu niwaambieni siri ya ajabu, moyo wa upendo haubebi magonjwa, wala magonjwa hawezi kupelekea kwenye moyo wa upendo. Kivipi? Nisikilize. Uchungu wa moyo ndio mlango wa kuingiza magonjwa. Nisikilize hiyo point nimalizie. Uchungu wa moyo ndio mlango mkubwa wa kuingiza nini? Magonjwa. Magonjwa yote yanaingilia eneo linaitwa nini? Yaani kama kuna asilimia, uchungu wa moyo tunaupa asilimia 85. Alafu 15 mambo mengine. Kwa sababu ukiwa na uchungu, maadui wanaingia, wanaua biashara. Wewe unapambana na Mungu Baba, tunapiga maadui wanaoshambulia biashara yangu. Kumbe uchungu ndiye anayeshambulia nini? Umekaa kwenye biashara una uchungu, nani atakuja pale? Tunafukuza wewe mwenye wateja. Lakini upendo unaua chuki, unaua adui, unaua magonjwa. Ndio maana Paulo akasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Mahali penye furaha mapepo hayaingii. Mahali penye furaha chuki haiingii. Mahali penye furaha Biashara inauzika na mambo mengine mazuri. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:13.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 13. Ndugu zangu,
Ndugu zangu,
msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani.
Sawa kabisa.
Kwa maana twawapenda ndugu.
Twawapenda nani?
Ndugu.
Okay, ina maana, subiri kwanza. Tumetoka mautini kuja uzimani kwa sababu twawapenda Kumbe upendo ndio unaoondoa mauti.
ndugu.
Hiyo tumekubaliana sasa. Nimekupruvia hapo kupitia neno kwamba kumbe mauti inaondolewa na nini? Na pendo. Tuendelee.
Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Yeye asiyependa, kwa lugha nyingine, yeye asiye na upendo hukaa katika nini?
Mauti.
Ongeza sauti ndio namalizia huo mstari. Yeye asiyependa hukaa katika Yani asiye na upendo wa Mungu ndani yake siku zote amekaa kwenye nini?
mauti.
Kwenye mauti. Sasa wakamilifu, unafanyia biashara mahali panaitwa hapana upendo, na anasema asiye na upendo anakaa kwenye nini? Kwenye mauti. Kwa nini biashara isife? Unasafiri safari ya maisha yako, huna upendo, kwa nini afya isisumbue? Tuendelee mwanangu hapo.
Mstari wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Kila anayemchukia nani?
Ndugu yake.
Ni nani?
Muuaji.
Hili neno gumu. Jamani, ni gumu sio gumu? Hebu rudia, inawezekana wengine hawajasikia vizuri.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Hiyo point uliyosema kila amchukiaye ndugu yake hapo.
Mstari wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Hilo neno gumu sio gumu? Jamani, gumu sio gumu? Kila anayemchukia ni nani?
ndugu yake Muuaji.
Tuliwahi kutubu hiyo. Saa ulipomchukia ndugu yako uliua. Hebu endelea mwanangu hapo.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Ukikaa
ndani yake.
Hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Uzima, ile nafsi, moyo na roho ya uzima haiwezi kukaa ndani ya yule asiye na nini? Na upendo. Kwa nini? Ni muuaji. Mimi naomba leo samehe. Nakusihi na ninakuagiza samehe. Narudia, nakusihi na ninakuagiza samehe. Umebeba mauti, ni mauti hiyo. Mauti. Ile mauti walioona wale waliokuwa na Elisha, wakasema Bwana wangu tumeona mauti sufuriani. Kuna mauti kwenye moyo. Samehe leo. Tuendelee.
Mstari wa 16. Katika hili tumelifahamu pendo. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Endelea.
Mstari wa 17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia,
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia,
kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
sawa kabisa, Asante sana.
Watoto wadogo.
Ishie hapo hapo. Mmenielewa sasa mpaka hapo? Wangapi amenielewa? Simama basi tukamilishe ibada yetu.